Amekuwa anapata sare mechi tatu zilizopita zote.
Akiwa nje ya nyumbani mtegemee kwenye masuala hayo.
Okay.
Akiwa kwake pia mtegemee kiasi, lakini inategemea na timu.
Inategemea na mpinzani.
Inategemea na mpinzani.
Make mbili za mwisho si za nyumbani zile. Bila bila Tanzania Prisons na Mungo 1-1.
Yeye anaenda na mwendo huo mzuri kwake. Mimi naamini kwamba Mashujaa wanakusanya alama za kutokushuka daraja. Lakini kwamba sijui wataweka maeneo fulani maajabu kwenye ligi, sidhani. Ila wanaweza kumaliza sehemu fulani katikati ya ligi hapo pazuri. Kwa unaweza ukashangaa kwa sababu mpaka sasa hivi tangu ligi imeanza hajahusishwa kabisa wala kusogelea sehemu ya kushuka daraja.
Yeah.
Kwa hiyo yuko salama, yuko katika maeneo fulani salama. Sasa kinachoisumbua
Ah, bana nilichanganya ni KMC na JKT Tanzania ba. Ugenini zote hizo.
ugenini zote Dar es Salaam. Kwa hapa anamaliza tena na ya tatu Dar es Salaam.
Yeah.
Kwa hiyo kinachoshangaza au kinachochanganya maswali ambayo wanaweza kuwa wanajiuliza sasa hivi Mashujaa, inakuwaje hizi sare wanashindwa kuzibadilisha kuwa ushindi? Yaani hata kadhaa wazigawanyi. Unajua wana sare nyingi sana. Nyingi mno. Idadi ya mechi walizoshinda ni chache kuliko sare walizozipata. Yaani Mashujaa ni kama Juve. Kwa saizi Juve hujue ni unbeaten peke yake Serie A. Lakini ana sare zaidi ya 9 kwenye mechi zake. Kwa hiyo Mashujaa naye ni bingwa wa hizo sare. Pointi moja moja muda mwingine unaweza ukazikubali, lakini zikishakuwa zinazidi zinakuharibia mahesabu. Kwa hiyo kuna muda unaona bora upoteze moja ushinde mbili kuliko kwenda sare tatu, au poteza mbili shinda mbili kuliko kwenda sare nne. Umeona? Kwa hiyo kuna namna inabidi wa twist hesabu zao hapo, na nadhani moja kati ya sehemu ambayo inawakwamisha ni kwenye eneo la ufungaji. Hapo wanakwama sana.
Karie, Ulomi,
Ngushi, Suma Mgunda, Ismail Mgunda.
Ngushi, Mgunda, Kibaya, nani tena? Hivi nani hayupo huko kweli? Nani? Alikuwa Azam Academy akatokea Azam. Paul Peter.
Popita sio kwa Dodoma.
Yeah, I think yes. Kwa ana washambuliaji kama watano. Na hivi karibuni Ismail Mgunda si aliitwa mpaka kwa nani national team.
National team, yeah?
Ni kweli it's powerful quick. Nafikiri magoli kweli yanatakiwa yaongezeke.
Wasafi Festival 2024.
Hawajachema bado mpaka wacheme.